Huyu kocha kwa umri wake na aina ya soka na evolution kubwa sana kwenye mpira wetu wa Tanzania, namna ambavyo umekwenda kama umempiga buti mbali hivi.
Yeah, Tagato cha kwanza, Afrika sokoni kuna shida ya makocha sana sana, makocha ambao unawahitaji kuendana na malengo yako husika. Naelewa. Wakati Dabo anaondoka tulishauri hapa na mimi nilichangia kwenye hoja ya kusema Azam itafute kocha ambaye ataitoa pale ilipo kuelekea mbele, sio kutafuta kocha ambaye anakuja kuanza upya. Sasa kwa kocha Rashid, ukimtazama profile yake, amefundisha timu za vijana nyingi sana. Amewahi kuwa sporting director wa taifa la Morocco. Unajua yeye ni moja kati ya profile kubwa sana kwenye soka la Afrika.
Nazungumzia moja kati ya timu kubwa sana
Na yani maana yake ni kwamba ametengeneza msingi wa soka la Morocco. Na unapozungumzia msingi maana yake unazungumzia timu za vijana. Kwa hiyo huenda hawa wachezaji wengi ambao tunatazama leo wamepita kwenye falsafa za kwake ambaye aliziunda ndani ya taifa la Morocco. Kwa hiyo taifa kama la Morocco likakupa nafasi ya wewe kuwa ndo mchora ramani ya soka sio jambo la kawaida. Sasa kwa nini Azam FC kwa sasa hivi? Kwa sababu Azam FC ni moja kati ya klabu ambayo ina malengo ya kufanya vizuri michuano ya kimataifa. Profile ya kocha wa sasa hivi amewahi kutoa ubingwa wa shirikisho, amewahi kutoa ubingwa wa Super Cup. Manake profile yake huyu kocha inafanana vizuri na kocha zamani wa Simba Abdullah Benchika, kwamba aliwahi kutoa ubingwa Afrika wa shirikisho, akaenda kutoa pia ubingwa wa Super Cup. Umeelewa? Lakini sasa utofauti wao ni nini? Ni kwamba Abdullah Benchika ni mwalimu wa mataji mara nyingi, yani timu inakuwa imeshatengenezwa, imekuwa imara, ina malengo hayo na wachezaji ambao wenye profile tofauti tofauti, tukafanye kazi. Huyu anaonekana ni mzuri sana kwenye kutengeneza msingi na kuuendeleza. Sasa Azam FC wamemchukua, manake ni kuweza kutimiza yale malengo ambayo walikuwa wanayahitaji. Manake ni kwamba kulea vipaji kama vya kina Pascal.
Dimbani. Dimbani.